Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuna watu watano mema yao, ibada zao, thawabu zao watanyang'anywa na watapewa wengine ambao hawakutenda matendo hayo. Katika hadithi hii aliyoipokea Imamu Muslim kwa nambari 2581, hadithi ya Abu Huraira, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba zake suali lifuatalo: atadruna mal muflis, hivi mnamjua mtu muflis atakayefilisika siku ya Kiyama, atakayefilisiwa siku ya Kiyama? Kwa kule kwetu Temeke tunasema pangu pakavu tia mchuzi. Mmenielewa eh? Yani hali yake mbaya, amefilisika. Masahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Wakijibu suali la mwalimu wao, kiongozi wao, mtume wao na kipenzi chao, wakasema ya Rasulallah, tujuavyo sisi mtu muflis, mtu aliyefilisika, man la dirhama lahu, ni yule asiyekuwa na dirham, ni yule asiyekuwa na pesa, wala mataa, na asiyekuwa na chochote. Nikasema lugha nyepesi ya kwetu, pangu pakavu tia mchuzi. Lugha hii Watanga mnaielewa? Masahaba wamejibu vile wanavyomfahamu mtu muflis. Hata leo wewe Muislamu wa Tanga nikikuuliza ni nani mtu aliyefilisika, utasema hapo awali alikuwa anacho, hivi sasa hana. Na ndivyo masahaba akasema muflis kwetu sisi tujuavyo ni yule asiyekuwa na pesa wala chochote, amefilisika. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka awape mafunzo makubwa kabisa, akasema innal muflisa min ummati. Subhanallah, hakika ya muflis katika ummati wangu, hakika ya wale watakaofilisika katika ummati wangu, hakika ya wale watakaofilisiwa katika ummati wangu, hakika wale watakaonyang'anywa thawabu zao, mema yao, matendo yao, mazuri yao katika ummati wangu. Anaposema katika ummati wangu, anakusudia Waislamu au Mayahudi? Waislamu. Kwa hiyo ukae ukifahamu kuna Waislamu duniani akaunti zao zimenona kwa thawabu, masha Allah alaihim. Funga za Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid, Qur'ani haipiti siku moja, anasoma juzuu kadhaa, anamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku mara alfu kadhaa, analeta istighfar mara mia kadhaa. Akaunti inanona, akhera mambo yatakuwa vice versa, kibao kitageuka, thawabu zitakwenda kusaidia wengine. Msiba si msiba, msiba mzito sana. Akasema innal muflisa min ummati, hakika ya mtu muflis atakayefilisika, atakayefilisiwa, atakayenyang'anywa thawabu zake katika ummati wangu siku ya Kiyama, man yati bisalatin, ni yule atakayekuja na rundo nzima ya thawabu za sala. Subhanallah, anaswali, thawabu za swala zipo, swala zimepokelewa, swala zimekubaliwa, na Mtume unatuthibitishia atakuja na mlima mzima wa sala.
Masha Allah alayh, 20 sana, 30 sana, 40 sana kana yusalli. Kama hilo walitosha, akasema wasiyamin, na atakuja na thawabu rundo nzima ya funga Ramadhani miaka 20, miaka 30, 6 za Shawwal miaka kadhaa, Jumatatu na Alhamis, ayyamul bid. Alikuwa mtu wa kufunga, na ibada ya funga ni ibada inayoshika nambari 2 kwa ukubwa baada ya ibada ya sala. Kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Matendo yote ya wana wa Adam ni ya kwao, kasoro funga ni yangu mimi Allah, nami ndiye mwenye kujua malipo yake. Atakuja na mlima wa pili, mbonga la mlima wa funga wa siyamu wa zakatin, atakuja na rundo ya thawabu ya zaka. Ana milima mingapi ya ibada akaja nazo? Mko pamoja na mimi vijana wenzangu, twende sambamba eh? Mlima wa kwanza mzito, ibada nzito ya swala. Ibada ya pili nzito ya saumu. Ya tatu zaka. Billahi alaikum, atakayekuja na ibada hizi nzito tatu kwa haraka haraka na kiakili, mtu wa wapi? Si peponi? Kibao kinageuka shekhe, subhanallah. Na ukaye ukifahamu nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Si tano. Ya kwanza shahada mbili, ya pili swala, nguzo ya swala ilikuwa akiisimamisha. Ya tatu funga alikuwa akiisimamisha. Ya nne zaka, sio, alikuwa akiisimamisha. Ya tano haj alikuwa akisimamisha. Atakuja na nguzo tatu katika nguzo tano za Uislamu: as-salah was-siyam waz-zaka. Kabla hajaenda peponi, jamaa ana kesi bwana. Khairati alikuwa anazo upande wa kulia, upande wa kushoto alikuwa AKA bingwa wa kukosea watu.